Hello. Mwalimu mwenye kuwa tayari atufungulia kitabu chetu cha sheria namba 000. Tusikie gisi kinasema. Tukitoka hapo tunaenda mu Biblia. Jambo yetu. Ya pili. Ya tatu. Communication numero 000.
Jambo. Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Jambo.
Nasoma Communication 00. Kristo ameshuka, shetani amefungwa, kanisa limepanda. Jambo. Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Jambo.
Maana Waisraeli wamefika, shetani amefungwa milele, malikia amepanda. Jambo. Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Jambo. Hello Israel. Hello. Hello. Tunasikia kitabu cha sheria ambacho kinakuja kusaisha mabaya yote hapa duniani, jinsi kinasema. Kristu ameshuka, shetani amefungwa. Hello Israel. Hello. Hello. Utata huko hapa kwa wale wanaogojea Yesu ashuke toka mbinguni. Yesu ameshawasili hapa, amekuja na jina jipya. Kadiri alivyohacha na haga, nitakuja na jina jipya ambalo mwenyewe atalitambua ni yule ambaye atalipokea jina hilo. Jambo yetu.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu. Kristu ambayo mlikuwa mnasubiria ameshawasili, ndo baba wa Israeli, mtu Mungu kweli. Hello Israel. Hello. Hello. Nikisema Mungu ni mtu kidogo mnipige mawe. Hapana. Mungu ni mtu kwa sababu kitabu cha Mwanzo 26 inasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, yaani sura ya mtu kama wewe mtu. Hiyo ndiyo sura ya nani? Ya Mwenyezi Mungu katika vipindi vyote vile vitatu. Jambo yetu. Ya pili. Ya tatu. Utajiuliza vipindi viko vitatu namna gani? Kipindi cha kwanza kiliongozwa na Mungu Baba Musa. Misio yake alifanya kutoa wana wa Israeli Misri katika utumwa ili awafikishe Kanaani. Kwa kusudi la Mungu sasa, alipofika jangwani, Mungu akamuonyesha mji wa Kanaani na akamwambia hautoingia kamwe. Aliyeingiza sasa wana wa Israeli katika mji wa Kanaani akawa Yoshua na Kalebu chini yake. Jambo yetu. Ya pili. Ya tatu. Bamalikia atatokea soma Biblia. Tujuve a Biblia bujungule bupu. Nisipokuwa na Biblia siwezi nikapande hapa kwenye madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Jambo yetu. Ya pili. Ya tatu. Kipindi cha pili cha Yesu Kristo ambacho kimeandikwa katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hadi akamtoa mwana wake wa pekee aje kutufia sisi, na kila mtu anakuaga na misio yake. Na kipindi hichi nilichosema cha tatu njoo tata cha tata wa Israeli wa milele. Jambo yetu. Ya pili. Ya tatu. Hapa ndo tunakuwa tunakokotana, tunaambiliwa Kristo ameshuka, shetani amefungwa. Yaani Waisraeli ameshuka, yule Kristo ambaye unamsubiria ule atakuja kila siku, ngoma za maombi nini nini. Hapana, Waisraeli ndo yule Kristo unayemsubiri alishawasili. Na Mungu anatumika na rangi zote. Sio juzi tulikuwa na mzungu, jana tulikuwa na mzungu, tena leo tutakuwa na mzungu na mzungu. Hello Israel. Hello. Hello. Biblia inatuambia kwamba nchi ambayo inalea nabii itapewa zawadi ya nani? Ya nabii. Afrika tulimlea Musa, ndo kwenye alizaliwa. Herode alitaka kuua watoto wadogo, Yesu akakimbilia wapi? Misri. Afrika tukamlea Yesu, tukamlea Yesu. Na zawadi tuliopewa sasa na Mwenyezi Mungu ndo zawadi ya nabii tata Israeli, mtu Mungu kweli. Jambo yetu. Ya pili. Ya tatu. Tusitazamie tena juu wala tusione rangi aseme mzungu ndo atakuja. Yesu alikuwa na hii rangi, atakuja tena ye. Mungu ni uwezo wenye kuwa ndani ya mtu, hauchagui rangi, hauchagui sura. Jambo yetu. Ya pili. Ya tatu. Kristu tunayemsubiria leo ndo tata wa Israeli. Hakuna tena ubatizo wa maji. Yohana kama alibatiza kwa maji, atakaye kuja nyuma sasa atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Jambo yetu. Ya pili. Ya tatu. Munaya kyabato na malega yubatiza batize mu manu makimang'achi. Mucho ndalo elo maelo. Ya sala etunankachi. Tufunge shetani. Jina la Yesu mushimo litumi etalishile lelo la bosolo. Jambo yetu.
Ya pili, ya tatu. Tuchishile shop wakungolobe shop nitumie jina la Yesu mpaka batobale kidogo. Kumbi babojwa nani? Ndugu zangu na wahitaji, muje hapa Meloni mpewe uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini tunakwenda kushukuru kwa kitu ambacho tuko tunaonyesha na wafalme na wasiokuwa wafalme, upendo huu ambao tunaambiliwa. Tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13.
Umefika ndugu, usifadhaike, usihuzunike ndugu yangu wewe. Aliyezaliwa na mwanamke ndugu, lazima uyonje mauti ndugu yangu, wakati wako umefika ndugu, usifadhaike, usihuzunike ndugu yangu wewe. Hapa utaumbika ndugu yangu. Aliye
Mwili
watu wengi wanaogopa kifo, tusiogope kifo, tuliumbwa sisi kwa udongo, tutarudi tena katika maua. Watu wengi wanaogopa kifo, tusiogope kifo, tuliumbwa sisi kwa udongo, tutarudi tena katika maua. Lazima kaburi. Watu wengi wanaogopa kifo, tusiogope kifo, tuliumbwa sisi kwa udongo, tutarudi tena katika maua. Watu wengi wanaogopa kifo, tusiogope kifo, tuliumbwa sisi kwa udongo, tutarudi tena katika maua. Lazima kaburi. Dunia ubatili tupu, uwe tajiri uwe masikini, njia yetu wewe ni moja ndugu. Dunia ubatili tupu, uwe tajiri uwe masikini, njia yetu wewe ni moja ndugu.